Moja, mbili, tatu. Moja.
Leo tumefanya mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, tumefanya mahafali ya vijana 20 ambao walipata fursa ya kwenda kupata mafunzo ya vitendo katika chuo kikuu cha kilimo pale China, ambapo waliondokea hapa vijana hawa wajasiriamali katika maeneo ya vijijini na hasa wanaojihusisha na kilimo. Baada ya mafanikio ya mradi, hawa ni wajasiriamali. Baada ya mafanikio ya mradi ule na vijana wengi kufanya vizuri, wengine kutoka maeneo mbalimbali ya Afrika Mashariki, wapo waliotoka Zanzibar, wapo waliotoka Uganda, wapo waliotoka Tanzania bara. Lakini baada ya mafanikio ya programu ile, wenzetu hawa kwa kushirikiana na wadau wengine kama kampuni ya Tanset na wengine wakakubaliana kwamba mradi huu ni vizuri sasa tukaufanya uwe mkubwa kwa bara la Afrika, na wamekuja na program ambayo itawaenroll vijana hasa vijana wa vijijini, vijana wa maeneo ya nje ya mji, hasa vijana wanaojishughulisha na kilimo na bidhaa za mazao ya kilimo, iwe chakula iwe mazao mengine, ili waweze kupata elimu ya ujasiriamali kwenye vyuo vikuu katika mazingira ya vijijini na mazingira ya chuo kikuu. Yani wapate ile practical trainings na theory kwenye vyuo ili waweze kuongeza maarifa yao. Na kwa mwaka huu programu ambayo inayokwenda miaka mitatu wametangaza nafasi, na kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wametangaza kwanza, wameifanya Tanzania hasa hapa Zanzibar kuwa ndiyo center ya huu mradi kwa bara la Afrika zima. Lakini la pili, wametoa nafasi kwa vijana wetu 170 watakaoweza kupata nafasi ya kushiriki kwenye programu hii. Ni programu ambayo ni kama mentorship. Ni vijana ambao tayari washakuwa wajasiriamali lakini wanaenda kupata maarifa zaidi. Ni programu ambayo inaendana na mipango yetu ya kujenga ile tunaita human capital, mtaji wa binadamu, kwa maana ya watu ambao wanaweza kuwaona, kwa sababu tuna vijana wengi lakini hawana tija, hawana uzalishaji. Hawa vijana wanaopata mafunzo haya tunatarajia watakuwa na tija, wataweza kuzalisha, na huo ndo mtaji wenyewe, mtaji wa kibinadamu ambao tunatarajia. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda tumekuwa tukizungumza na wenzetu hawa kwamba wahakikishe mafunzo yanayotolewa kwanza yanaendana na mipango yetu ya ndani, ili sio wao wanawafunza kitu kingine na huku mahitaji yetu ni kitu kingine. Hilo tumekubaliana. Lakini la pili, wanafunzwa mambo mbalimbali, mambo ya teknolojia, mambo ya masoko, mambo ya namna ya kusimamia biashara, namna ya kuona kutengeneza mnyororo wa thamani kwa bidhaa mbalimbali. Na bahati nzuri tunashukuru katika mmoja vijana wetu wawili waliopata mafunzo haya wamekuja wenyewe hawa wa China, maprofesa wamewatembelea kwenye maeneo yao waliokuwepo mashamba. Kuna mmoja ana spice farm, na wameona kwamba wamefanya vizuri na maarifa walioyapata kule China wameweza kuyatumia. Kwa hiyo ni mradi ambao tutaendelea nao kushirikiana nao kuhakikisha vijana wetu wanapata mafunzo sahihi kwa ajili ya kukuza maarifa yao ya ujasiriamali.
Last year, and they covered Uganda, Tanzania, and Zanzibar. So they selected 20 entrepreneurs, and they are engaged in the rural area. And as we see, and they are a very successful practice over last year, and they are also going to expand this program to the global south. Global South. We will expand it to include Asia, Africa, because in China we had such a successful story in China. We, with the support from the university, from the big companies, and they help the young talent.
Kwa jina naitwa Amos Benjamin Wandera, natokea Dar es Salaam. Ni mmoja wa mnufaika wa haya mafunzo ambayo yanatolewa na serikali ya nchi ya China.
Mimi kama kijana nilipata fursa ya kuhudhuria mafunzo nchini China, lakini nikiwa nchini China niliweza kuangalia, je, changamoto zipi zinatukumba sisi nyumbani katika kilimo. Niliweza kujua changamoto kubwa inayotukumba ni pembejeo. Kwa hiyo mimi nilifocus kuangalia namna gani wenzetu wa China wameweza kusaidia kilimo chao kwa kutengeneza pembejeo ambazo ni rafiki kwa wakulima vijijini. Kwa hiyo nikiwa kule China niliweza kutembelea vijiji tofauti tofauti na kuona ni namna gani wenzetu wanatengeneza hizi pembejeo. Kwa hiyo niliporudi Tanzania na mimi nikaangalia, je, naweza nikaendeleza hii taaluma ambayo nilipata kule nchini China ya kutengeneza mbolea ambayo haina kemikali. Kwa hiyo nilianza mchakato mwaka 2022, lakini pia kufikia mwaka 2023 nikawa nimeshakamilisha, ikiwa pamoja na kusajili kampuni yangu nchini Tanzania, lakini pamoja na kupata vibali kutoka Mamlaka ya Mbolea Tanzania TFRA. Kwa hiyo nikawa nimeanza sasa biashara rasmi. Kwa hiyo mpaka sasa nazalisha mbolea na malengo yangu ni kuwasaidia wakulima walioko vijijini, hasa vijana na wakina mama ambao wanatamani kuingia kwenye kilimo, lakini kwa namna moja au nyingine wanashindwa kuingia kwenye kilimo kwa sababu ya gharama kubwa za zinazopatikana kwenye shughuli za kilimo. Nyenzo, kwa kweli nyenzo wenyewe wanatumia teknolojia ambazo kidogo zime advance. Ukiangalia sisi bado tunatumia jembe la mkono wakati wenzetu walishatoka huko. Lakini hata matumizi ya mbolea, ukiangalia wenzetu wanatumia mbolea, lakini pia mbegu ambazo ni hybrid ambazo kwanza zinajikinga na ukame, zina uvumilivu na magonjwa, lakini pia zinatoa mavuno mengi, ambayo sisi bado tunatumia mbegu zile za tunaita local varieties ambazo productivity yake ipo chini.
Na matarajio makubwa sana kwa sababu tumepewa elimu ambayo it was unexpected, alafu pia wametupa ujuzi mwingi, kwa hiyo na matarajio mengi na makubwa. Nimetoka China, nimeanza na yani, nilivyorudi tu nikaanza na eka moja. Kwa hiyo sasa hivi nimeshavuna na pia yani nimeendeleza kwa eka 2 mpaka 3. Mimi nimelima matunda, nimelima matikiti na pia sasa hivi naanza matikiti na nyanya na pia na matikiti na tungule na mabamia.
Soko likoje kwa upande wako?
Soko kwa kweli ni nzuri kwa sababu nimepoint sana kwenye tourist, yani kwenye mahoteli. Halafu pia wanakuwa wanakuja pale pale shambani. Yani hatuuzi huku masokoni. Yani wao wanakuja wakishapenda, kwa wanakuja direct kwa shambani wananunua, na huwa wananunua kwa magari, yani ndio wanapima hivyo.